Ni matumaini yangu mzima mwanafamilia, sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Nikusihi tu usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia. Na leo niko na story ya kwake Hussein Kazi ambaye ni mlinzi wakati wa klabu ya Simba Sports Club, ambaye anatajwa pia kuwa ni sehemu ya kukamilisha dili la msajili wa mlinzi wakati wa klabu ya Coastal Union Lameck Lawi. Inaelezwa kuwa Simba Sports Club imetoa kiasi cha pesa pamoja na Hussein Kazi ili kukamilisha dili hilo ambalo lilikuwa kwa wengi kuelekea soko hili la usajili. Julikane kwamba vilabu vingi sasa hivi vipo kwenye usajili, kwa hiyo Simba Sports Club wameamua kumtoa Hussein Kazi pamoja na kiasi cha pesa ili kukamilisha dili la kumsajili kiungo wa Coastal Union ambaye ni Lameck Lawi. Na haikuwa rahisi kwa klabu ya Coastal Union kutupilia mbali ofa za vilabu vya EF pamoja na Azam Sports Club pamoja na Azam FC ambao nao walituma ofa ya kumtaka mchezaji huyo ambaye ni Lameck Lawi. Hussein Kazi amesajiliwa na Simba mwanzoni mwa msimu huu ambao ndo unaenda ukingoni sasa, ambapo alitazamiwa kutoa ushindani kwa wachezaji wa kikosi cha kwanza kwenye timu hiyo, hali ambayo ni kama imeshindikana, ambapo matumaini makubwa
Simba walikuwa na matumaini makubwa sana kwa mchezaji huyu ambaye ni Hussein Kazi,
japo jitihada zake zimegonga mwamba. Kwa hiyo Simba wanatazamia kufanya maboresho makubwa ya kikosi chao kuelekea msimu ujao, hasa mara baada ya kufanya vibaya msimu huu. Inajulikana na ipo wazi kwamba matokeo ya Simba sio mazuri sana ukiangalia kulinganisha na misimu mingine. Msimu huu Simba hawajafanya vizuri sana kama walivyotarajiwa, kama mashabiki zao walivyotarajia, lakini wameamua kuboresha kikosi chao, na inataarifiwa kuwa moja ya maeneo ambayo Simba Sports Club wanaweza kufanya vyema ni pamoja na usajili wa beki, kiungo na mshambuliaji, huku eneo la ufundi wakitazamia kuleta kocha mwenye rekodi kubwa kuja kufanya kazi na Mgunda. Hayo ndio maono makubwa waliobeba wanasimba, kuleta kusajili kiungo, kusajili mabeki, washambuliaji pamoja na kuleta kocha ambaye atasaidiana na kocha Mgunda. Na nikusihi tu usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Mimi ni Karen.